Wimbo mmoja nilitunga na ndio ulikuwa hasa ni wimbo ambao ulikuja hasa kunitambulisha kwa kipindi kile.
Kukutambulisha kwa jamii. Mm.
Ulikuwa ni wimbo nimefufuka na. Sasa mimi niliutunga kama kuimba tu kanisani.
Mm. Mm.
Ulikuwa wimbo wa mwanzo wa ufufuko.
Wa ufufuko. Mm.
Akaambia Mwita, tunaanza kurekodi, turekodi huu wimbo na kwaya.
Ah, yeye mwenyewe akatoa msukumo.
Akasema wewe hii kwa hatuna hela kurekodi lakini
Ah, wakati huo hakuna wimbo wako wote ambao usharekodiwa kabla.
hakuna.
Mm.
Hakuna kabisa.
Mm. Ila zilizoimbwa kanisani ziko nyingi.
Zipo pale tena pale maeneo ya kile Kijitonyama kule.
Mm. Mm.
Akaniambia tunaanza na huu kurekodi. Kama kwa wewe hela kurekodi tunaipata wapi? Sisi tunajua kuanza kurekodi ni gharama kubwa yani.
Mm. Mm.
Akasema hamna shida. Tutarekodi tu. Nikamwambia serious? Akasema serious. Hebu wewe chukua wimbo utengeneze vizuri.
Mm. Mm.
Basi sasa tayari kipindi hicho nishafundisha tunaimbaga kanisani kulikuwa hata sikukuu.
Fundisha hapa tuingie studio. Mm. Ah, okay. Mm.
Sasa tunaenda kurekodi. Nikamwambia sikuamini kwa dada akatia msukumo tukaenda kurekodi.
Mm.
Tukaenda kurekodi HT kule. Tukaenda kurekodi kule. Kweli nyimbo ikaja katoka vizuri eh.
Ikaja ikafanya vizuri. Mm.
Akaniambia sinaona, sinaona.
Mm.
Na tukaenda tukafanya shooting na kweli inafanya vizuri mpaka leo.
Mpaka leo. Mm.
Baada ya hapo sasa nikasema yaani yule dada alikuwa kila siku yeye ni kunihamasisha. Kila siku Mwita tunga nyimbo, tunga nyimbo.
Mm.
Baadaye akaambia bwana, naona kwenye kwaya kuna vitu ambavyo vitatukwamisha. Sasa tena akawa ananiambia mimi nataka wewe baadaye uje kuwa mtu maarufu yani.
Mtu mkubwa, mtu maarufu.
Ni kauli ambayo
Nafikiri ilikuwa ni ndoto yake, naona kama inatimia timia hivi.
ni kauli ambayo alikuwa ananiambia kila siku.
Eh.
Mwita mimi kuna sehemu nakuona, kuna sehemu nakuona hivyo.
Mm.
Ndio kauli yake kila siku alikuwa ananiambia.
Mm.
Baadaye akaniambia kwenye kwaya huku ili uweze kurekodi kuna vitu vingi yani.
Mm.
Kuna sio kupeleka nyimbo kwa mapadri, sio kwa kamati, sio mara uende kwa upeleke nyimbo kwa kamati liturujia jimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna process ndefu.
Mm.
Akaniambia kwa nini tusitengeneze kama kitu fulani hivi ambacho tutakuwa tunaenda kurekodi hizo nyimbo.
Mm.
Kama kwa tutafanya nyimbo za kwaya, lakini kama like kikundi tutafanya.
Mm. Kikundi fulani. Mm.
Ndio mwanzo kuanzisha kikundi kinaitwa Benediction Voice.
Ah, Benediction Voice. Ah, okay, yes, yes, yes.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo Benediction.
Yuko mle ndani yule?
Yes, yuko yule dada.
Ah.
Kwa hiyo ile
Nafikiri tukimaliza kipindi hapo utanionyesha.
waasisi wa kile kikundi ni mimi na yeye, ambaye kwa upande wangu kama mwalimu mimi nilianzisha kama mwalimu, kama nitakuwa mfundishaji na yeye atakuwa kama mtu wa support.
Ni na yeye. Mm. Mm. Mm, mm, mwezeshaji.
Yes. Kwa hiyo tukaanza na wimbo tena, akaniambia nitunge wimbo. Ndio nikatunga ule wimbo wa sishindani mimi kwa na yenyewe ikaja ikafanya vizuri.
Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta, kumbe naweza.
Kumbe naweza, nawe ikaanza kukupa msukumo.
Ndio ikaanza kunipa msukumo sasa.
Eh.
Nikasema kumbe naweza.
Mm.
Basi nikaanza sana mimi sasa nikaanza kuweka mkazo sasa.
Mm, kaanza kujibidisha zaidi.
Kwa hiyo safari yangu mimi ndio ikaanza, ndio ilianzia huko sasa.
Mm.
Na ilianzia sasa kupitia huyo dada.
Mm.
Kwa kweli dada alinipa support kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo gari ilivyowaka ndio likawaka.
Likawaka mpaka sasa hivi.
Yeah.
I say.